Jamani, madini haya tunayoyachimba kuna siku yataisha. Tuyasimamie vizuri, tusitoroshe madini. Kila dhahabu inayopatikana ipelekwe kwenye soko ikauzwe. Yeyote anayepeleka kuuza madini nje ya soko anavunja sheria. Tunakamilisha utaratibu baada ya kituo kuja hapa. Hakuna dhahabu hata gramu moja itatoka nje ya Kilindi, yote itauzwa hapa, ili halmashauri wapate mapato, serikali kuu ipate mapato. Kuna watu wanabeba dhahabu wanaenda Dar es Salaam. Akienda Dar es Salaam ana uwezo wa kupoteza hiyo dhahabu tusiione. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mahali pengine kote tunavyofanya fero na ukwale wakina mama hawa msiwatoze kabisa. Ngoja mama, fero, ukwale, ukwale na fero, ushuru tozo kwenye mawe. Fero, nisikilizeni. Fero, fero jamani, wale wanaojua fero, mnachukua hela za watu.
Ujio wa Dotto Biteko tunaushukuru sana. Cha kwanza katatua tatizo dogo dogo ambazo wachimbaji walikuwa wakisumbuliwa nazo. Cha pili, kaahidi kutuletea bei elekezi za ununuzi wa madini. Cha tatu, kutuletea wanunuzi wote watakuja maeneo haya. Kwa hiyo tumeona hilo liko vizuri zaidi.
Mimi namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuja na kwa kutusapoti. Tumeelewa alichokiongea, kutuletea wanunuzi wa bei kuwa kituo cha hapa.
Yetu ya Kilindi tumepata takribani bilioni 5 za Kitanzania ambazo zinaenda kusaidia sekta ya maji, elimu na afya. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na na uhakika mkutano huu leo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri yuko hapa, Mheshimiwa Rais atapata nini kimeendelea hapa.